Yes bwana mtazamaji wa Salamba TV, leo tumekuja kupiga stori na Chifu Nzobani Kamazumfera ofisini kwake hapa. Tunazungumza michezo bwana. Kubwa kabisa ni kuhusiana na kilichotokea jana ambapo mnyama Simba aliweza kupata sare akiwa nyumbani. Sasa mazungumzo baada ya mchezo tulishachambua kwenye Salamba Radio pamoja na Salamba TV. Tuko hapa kuangalia matukio baada ya mechi. Kubwa kabisa tumeona mwenyekiti wa klabu, mtu mkubwa kabisa anashambuliwa. Tuanzie hapo Chifu Nzobani Kamazumfera. Kama tu mwenyekiti anashambuliwa vile, je, nani uko salama kwenye klabu?
Nafikiri umeongea vizuri kwa maana kwamba mechi ishakwisha na matokeo ya mpira yametokea, na si mara ya kwanza kuona pengine Simba ikiwa inakosa matokeo au Yanga inakosa matokeo katika mechi ambazo zinakuwa ni za maamuzi.
Ndio?
Utakumbuka mechi ya Simba na Jwaneng Galaxy isha kutokea, lakini Yanga alikosa matokeo dhidi ya timu ya Algeria, nafikiri MC Alger, ambako alikuwa anataka tupate goli moja na aweze kutinga.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye football ni kitu cha kawaida, na wakati mwingine hisia za mashabiki kuweza kulalamika na kulaumu ni kitu cha kawaida kwenye wakati. Kitu cha msingi tunachokiangalia, lawama zako unazipeleka kwa namna gani. Unaweza ukalalamika, of course timu ikipoteza huwezi kuwa na furaha, lakini kuna mipaka kwenye kile ambapo unakuwa unalifanya, lazima uweze kuhakikisha kwamba unalinda utu wako, lakini pia na bila kutweza utu wa mtu mwingine na kuweza kuindiana heshima. Ambacho kimetokea jana ni kitu ambacho binafsi kimenisikitisha na ni fedhea, lakini imekuwa ni mwendelezo wa matokeo ambayo mashabiki wa Simba wamekuwa wakiyafanya kwa muda mrefu sasa. Na nilikuwa ni mtu ambaye siku zote nikipingana nao sana sana, nimekuwa nikipingana na nimekuwa nikizungumza, lakini pengine kutokana na mtazamo au wanavyoamini wanahisi kwamba yani sio ninakuwa ninazungumza nikiwa na mlengo gani. Kama unakumbuka bwana Nalinga, mimi ndio mtu pekee ambaye nimekuwa nikishangazwa muda mrefu na ambaye amekuwa akiendelea kuhusu Mangungu, kwa sababu naamini kwamba timu inapata matokeo kwa kutumia component nne.
Ndio? Kweli.
Yaani leo pale unavyoona tunatolea mfano wa Yanga kwa sababu ni sehemu ya karibu.
Ndio?
Hatuwezi kuzungumza Liverpool ambayo iko mbali au si Manchester au Mamelodi, hapana. Tunazungumzia Yanga kwa sababu ni timu ambayo ni rahisi kuweza kuifikia, ni rahisi kuweza kuconvert, takwimu zake zimekaa vizuri kwa hapa nyumbani.
Kabisa.
Unapoona leo Yanga wanashinda katika hizi mechi za ndani, sio jambo la mtu mmoja tu, kwa pengine Engineer Hersi peke yake ndio anafanya timu iweze kushinda, au Arafati au pengine Singai au nani. Ni mjumuiko wa vitu vingi kwenye timu. Utaanza kuanzia kwanza kwenye kuwa na wachezaji ambao wana ubora mzuri ambao kimsingi wanasajiliwa na management, kwa maana lazima kuwe kuna budget. Lakini pia utakuja na benchi la ufundi ambao lina sifa na kuweza kukidhi vigezo kwa wakati huo na kuweza kuendana na project ya club. Lakini pia utakuja kwa upande wa kama kuna wadhamini sponsors ambao ndio wanakuja kusupport ile mipango ambayo uongozi unakuwa umeiweka ili kuweza kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Lakini component ya nne ndio inakuja swala zima la mashabiki ambao nao wana mchango wao kuweza kuisupport timu na kuweza kuitia moyo pale ambapo inakuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo football it's all about four components. Hizi zikiwa zimekaa vizuri zote nne, pana uwezekano mkubwa wa timu kupata matokeo na kupata mafanikio katika mazingira yote. Sasa mashabiki wa Simba wamekuwa hawalielewi hilo, na nilikuwa nikizungumza kwamba Simba, changamoto ya Simba wala sio Murtaza Mangungu, changamoto ya Simba wala sio magoli, changamoto ya Simba ni mfumo. Mfumo wao ndio unakwenda unawagharimu, na mifumo hii imekuwa ikipambaniwa kwa maslahi ya watu binafsi, kwa sababu leo hii unapoacha kuchukua ajenda ya timu na kwenda kudina mtu mmoja mmoja ni kitu cha kipekee sana. Kwa sababu ukiangalia kama jana Simba alianza kupata matokeo ya magoli mawili kipindi cha kwanza. Kwa kama Mangungu angetaka pengine Simba ipoteze, palikuwa pana haja gani ya kuwasumbua? Sio angefungwa tu kipindi cha kwanza goli 1, 2, 3, 4, 5. Lakini mashabiki wao ndio waliona timu kipindi cha kwanza ikicheza vizuri na hao walishangilia. Kwa kama matokeo yangeisha bila vile 2-2, hakuna ambaye ungemuona kwamba Mangungu ameweza kufanya kitu fulani. Lakini matokeo yanakuja kubadilika mwishoni, mnaanza kumpressurize na kutaka kumvunjia heshima. Mimi ninachokijua ni kwamba kuna mchezo unaendelea ambao mimi niliona muda mrefu sana. Kuna mchezo unaendelea. Kuna baadhi ya watu wanaamua kutumia uelewa mdogo wa mashabiki wengi wa Simba kuweza kuwapenyezea danger, na mashabiki wa Simba wamekuwa ni wepesi kuingia kwenye mitego. Yaani mashabiki wa Simba ndio unakuta wakati mwingine waliitwa lugha ambazo zilikuwa hazifai, waliitwa. Walioitwa sio waliwaita tu, ni watu wepesi kuingia kwenye mitego. Mfano mdogo nikwambie tu, juzi hapa msemaji wa Yanga aliingia na issue ya jasusi. Ni kitu cha kawaida kabisa, yani cha kawaida kwenye mpira. Sio tunakaa tunapata habari za sajili kutoka Simba, kutoka wapi? Manake je, na sisi tuna majasusi?
Kwenye industry ya football taarifa zinapatikana whether katika mfumo ulio rasmi au usio rasmi. Akaibuka tu Kamwe na habari yake ya jasusi ikaenda kuwa ajenda, wakaichukua ikawa ni ajenda ya klabu. Utakuwa ni shahidi, wakaanza kuchukua mpaka wanataka waanze kuandaa swala badili, mpaka waanze kusema sasa, unaweza kuona ni watu wa namna gani, yani uwezo wao kufikiria unakwenda kuishia wapi. Yaani mtu amekaa tu anaamua kuchezesha, na hali kama kashawajua kwamba watu ambao wanapenda kuchezeshwa, akawa twist kidogo tu, kitu ambacho iko Yanga huwezi kufanya, Yanga huwezi kukifanya kitu kama hiko. Lakini pia kumbuka na kipindi nani Swedi Nkwabi hivyo hivyo aliondoshwa katika mazingira hayo hayo, mara sio anatoboa mtumbwi, mara vitu gani vikaenda, ikawa changamoto kubwa sana, wakaja wakampoteza. Kwa hiyo ni watu ambao ni wepesi kuingia kwenye propaganda ambazo ziko very cheap. Utakuwa ni shahidi, ona ambacho kitokea kwa upande wa Dube. Lakini Yanga uliweza kuona walivyosimama.
Kweli.
Lakini kwa sababu washagundua ni watu ambao ni wepesi kuweza kuwadaika, baadhi ya watu wanatumia kuweza kushift. Nikwambia Simba ana shida kubwa mbili. Nilikuwa naongea miaka yote. Shida ya kwanza wanapenda kushift burden. Shida ya pili excuse. Basi ni watu ambao wanapenda kuhamisha matatizo. Yaani tatizo la msingi linachukuliwa linahamishwa upande mwingine, wakijua kama mashabiki wao ni wepesi kuweza kutwist. Nikupa mfano, wanafungwa na Yanga magoli 5, wakamhamishia Aishi Manula lawama zote. Nadhani unakumbuka.
Ndio.
Na mashabiki wakazipokea wakazinywa, kijana wa watu wakataka kumpoteza. Leo ameenda Azam anacheza, leo hii hawana kipa mwenye bora kama Manula. Kipa ambaye alikuwa amekaa kwao kwa uaminifu, kawapatia mafanikio mengi sana. Leo hii hawana kipa kama Manula. Iwe Kamara, iwe aliyekuja, wafikie uwezo wa Manula. Lakini kwa sababu tu ya watu ambao wamekaa tu wakaamua kuamsha lile jambo ili watu waweze kupona kwa wakati fulani, wakafanikiwa. Manula akaja akaondoka kwenye klabu, mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu yao. Wakaingia kwa Mpanzu. Unifahamu eh? Leo Mpanzu hana furaha na Simba, na ambako analalamika kwamba hajitoi. Atajitoaje wakati mtu ambaye unamtuhumu? Mtu ambaye wewe hujamwamini, yeye atakuamini? Hawezi kukuamini, hawezi kuwa sawa. Unajua ni binadamu. Kwa hiyo wao wenyewe wanasababisha matatizo hao ambao ni mainfluencer wao kwa kutumwa, baadaye inakuja yakaenda kwa wachezaji wanaanza kuwalaumu, kitu ambacho sio sahihi. Kumbuka mechi ile ya Yanga na Simba Kamara, unakumbuka? Wanafunga goli moja lile, matukio ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara kwenye mpira. Tushashuhudia Uingereza, sehemu nyingine nyingi. Ikaenda ikachukuliwa Kamara na hujumu timu, na timu achunguzwe. Ni mambo hayo huwezi kuyasikia Yanga. Ibrahim Bacca anapata red card mechi ya Yanga na Azam, Yanga akiwa hajafungwa msimu huo, Yanga anawania ubingwa, ulisikia nani akimzungumzia Baka? Kwa pengine ameendelea na Simba au na Azam? Hakuna. Alipewa red card, Yanga ikafungwa 2-1 na Azam kama unakumbuka. Lakini watu waliendelea kumlaumu Baka kwa makosa yake, lakini hawakumuhusisha na jambo lolote. Kama pengine Simba wamepeleka pesa, kitu ambacho ni kawaida, uwezo wa Dube anaoonyesha. Ndio kwanza wanakuja wanaanza kumsupport. Kwa hiyo nafikiri ni timu ambayo imekuwa viongozi wao washasoma mashabiki wao, na nafikiri kuna pande mbili ambazo zinawania jambo fulani. Mangungu tunamzungumzia huyu hasajili mtu yoyote. Mangungu yuko upande ambao hauna hela, upande wa watu maskini. Ni kama leo mwende kwenye kikao cha familia alafu kuna nyumba ndogo na nyumba kubwa zimekaa pale, upande wa baba mkubwa wana hela, upande wa nyinyi hamna kitu, utaongea nini? Alafu kesho yatokea labda makaburi hajasafishwa, unaanza kulaumu ambao hawana pesa. Hapana. Mangungu atokea kitu gani? Lini mwana Mangungu anahusika hata kwenye picha ya usajili ya mchezaji wa Simba? Hakuna. Hasa badala wakae waanze kuangalia matatizo ya msingi, waanze kufanya, yani waanze kufanya uchambuzi na upembuzi. Kwa je, huyu mwekezaji wetu anafanya fanyaje hizi kazi zake? Hawa watu wanaowasajili wanasajili vipi? Baada waanze kuangalia nani ambaye analeta wachezaji, analeta kwa mfumo gani? Niliwaambia kama mfumo wao wana mfumo wa kizamani wa kusajili. Mfumo wao ule wa kutumia mtu mmoja ambaye yani hajathibitishwa, si kwa kamati ya usajili, wazao walishama huko. Leo tukijua Simba nani anasajili, huwezi kujua nani anasajili. Shangaa tu mtu analetwa. Ampishwa na kuna nini ni kama naweza nikana mashaka kwa baadhi ya viongozi wanakuwa hawajui nani anakuja kwenye timu. Toka wameanza kusajili msimu uliopita walichukua watu 13 kwa usajili, wakaacha 12. Wakachukua wengine 12. Msimu huu dirisha dogo mpaka sasa hizi wamechukua watu 7, karibia 7. Uliona wapi dirisha dogo la usajili wasajili zaidi ya watu 7? Dirisha dogo linakuja kuziba magepu ambayo yalikuwa na mapungufu. Ona wenzao wameingiza watu wangapi wa kucheza? Watatu. Na hiyo ndio dirisha dogo linatakiwa hivyo. Kaja Okelo, Damaro na nani? Na Depo.
Na ule mpya yule.
Na Mwanengo ambaye hatumiki sana.
Yule ni kama anakuja kukua, lakini typical wachezaji ngapi? Watatu. Ndio anaingia kikosi cha kwanza, ndio duniani kote unaona unachukua 7 mpaka 8 mpaka 9. Hasa hilo ni dirisha kubwa. Hasa hayo ndio ilikuwa ni mambo ambayo anatakiwa wakae wao waweze kuyahoji.
Mm.
Fukuza fukuza makocha. Kwa nini? Waanze kujua kwamba kwa nini shida ni nini. Kwa hiyo wachezaji wao wamekuwa hawana amani. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wamekuwa wakikosa timu yao na wao ndio wanachangia, kwa sababu hawastiki kwenye ajenda za maana, hawaangalii kwenye tatizo la msingi kwamba shida ya Simba, nishawaambia shida yao kubwa ni mfumo.
Mm. Mm.
Shida ya Simba ni mfumo ndio unaowasumbua, sio kitu kingine. Na nilikwambia kwamba watasajili kila siku, wakiendelea hivi watazidi kuwajibishwa. Leo nimekaa napita kwa mitandao ya kijamii, nimeona mchambuzi mmoja anaanza kutengeneza story scenario ya kwamba mchezaji yule Hassan Kante, sijui si ni Kante yule, ya
Ya, tutakuja huko Doki. Hiyo ni kipindi kinachofuata, mada ya pili.
sawa.
Tumalizie hapo hapo kwa yapi sasa maoni yako general, kwa kwanza kwa mwenyekiti wa Simba, lakini mashabiki wa Simba kabla ya kumlaumu sasa Mangungu, na umezungumza mfumo wao ulivyo wa usajili, ipi solution sasa kitaalam kabisa kwamba kwa sasa hivi Simba wafanyeje? Tuje na solution sasa wana Simba, licha sasa badala ya kwenda kumlaumu mwenyekiti moja kwa moja, tushajua madhaifu yake, kama club sasa na mashabiki wafanye kitu gani ili kuweza kukwamuka hapa walipo?
Nafikiri nimeongea mara nyingi na leo nitaongea tena, kwa sababu mimi nimekuwa nikiwaambia na naomba wao wananisikiliza, kwa sababu lengo langu ni kuwasaidia wao.
Mm. Rudia tu wakumbushe. Ndio kabisa. Mm.
Jambo la kwanza ni lazima wakubali kubadilisha mfumo wao wa kiuendeshaji.
Mm.
System walionayo ya uongozi wao haiwezi kuwasaidia kwa mazingira ya sasa. Mfumo walionao sio rafiki, kuanzia kwenye katiba ambayo wanakwenda kutengeneza uongozi walionao.
Ndio.
Ule mgawanyo wa majukumu na madaraka hauko sawa baina ya pande yenye 51 na pande yenye 49.
Mm.
Namna ambavyo wamekuwa wakifanya shughuli zao za kila siku za kiutendaji haziko sawa.
Mm.
Lazima wapeane mipaka ya kazi, kila mmoja ajue majukumu yake, na yote huwezi ukayapata from nowhere. Lazima uje kureverse, uje ku restructure system.
Mm.
Ndio maana wenzao walianza na issue nini?
Ndio.
Issue ya system. Yanga walikuwa na system hiyo hiyo, wakatoka wakaja kwenye mfumo mpya, wakarestructure ile system ya uongozi, wakawa na rais, wakawa na CEO, wakawa sio na nani.
Mm. Mm.
Na leo hii ukienda Yanga activities zao zinaonekana, ukienda kitengo cha habari cha Yanga kipo firm kinaonekana pale, na hata majukumu yao yanaonekana.
Mm.
Ukiangalia hata utendaji wao unaenda, ukienda kwa upande wa wanachama unaona kazi inafanyika, ukienda kwa mtendaji mkuu.
Mm.
Kwa hiyo lazima wapeane hiyo room ya kuweza kupeana majukumu. Kwa jambo la kwanza ni kwenda kudili na katiba yao, ili mchakato huu ambao wako nao saizi ubadilike.
Mm.
Lakini wakiendelea na system walionayo hii ambayo haieleweki, ambayo leo mwekezaji anaweza akatwa akasema leo nimemchagua fulani kwa mwenyekiti wa bodi, kesho anamtoa, akitolewa anakuwa mjumbe wa asilimia 51. Kesho tena huyu, watu ni wale wale, vitu ni vile vile. Lakini jambo lingine, lazima viongozi wao wakubali kuchange mind. Soka la sasa limebadilika. Angalia Mamelodi, wana kijana pale ambaye amechukua timu baada ya baba yake kumwachia timu. Nenda Al Hilal ya Sudani, wana kijana pale. Moise Katumbi anajiuzulu Mazembe, anamea kijana pale. Kwa hiyo mfumo wa mpira wa kisasa wanataka watu ambao watakuwa ni vijana ambao wanaweza kuwa karibu na wachezaji, ambao wanaweza kujua matatizo ya wachezaji, ambao wanaweza kwenda kuwa encourage na kuwa pamoja na timu. Ile system ya zamani ya kuja mkunja sura unaanza kukalipia, siku hizi hakuna wanaume, siku hizi kuna wavulana. Aliongea Mourinho, ni vijana ambao wanataka waweze kusikilizwa, ni vijana ambao wanapenda kupewa moyo, vijana ambao wanapenda kujenga hoja, sio watu ambao unaweza ukawatuma kama kina Ferguson na kina Roy Keane ukawaagiza wakafanya. Kile kizazi kilishapita. Ukija mkali wanakukazia, wanaharibu mechi. Si unaelewa Nalinga? Kwa hiyo lazima uweze kucheza na hawa watu waliopo sasa kizazi hiki.
Mm.
Kwa hiyo viongozi wabadilike, sio mbaya, waangalie wenzao namna ambavyo timu inaendeshwa. Lakini pia ni wakati wa mashabiki wao nao kufikiria vitu vya msingi, waache kudina ajenda za watu. Ni watu ambao wamegawanywa kuweza kutawalika. Hawa ni wa Mangungu, hawa wa Mo, hawa sio ni Simba kitu gani?
Mm.
Mambo ambayo Yanga walifanya miaka 10 iliyopita, Yanga kampuni, Yanga si asili. Siku hizi hakuna, walishayaua yale yote. Bado Simba wako nayo. Hawa sio Kilomoni, hayapo sasa hizi. Mambo wayaache. Ifike hatua wakienda kwa vikao wajue ajenda, waipambanie timu. Kuna watu ambao ukiwaangalia wanazungumza vitu kwa sababu mtu anapewa nafasi, anajua kuongea na kipaji.
Mm.
Na anakaa anaanza kuconvince watu vitu vya hovyo, anaonyesha watu ujinga, vitu vya hovyo anaongea mtu, akamwambia mimi ni influencer wa mpira. Kwa hiyo kila mtu ambaye ana nafasi ya kupelekewa maiki Naweza kaongea. Dunia hiyo hakuna. Lazima tuheshimu professionalism. Lazima uheshimu ujuzi wa watu. Lazima kuwe kuna mipaka. Kwa hiyo cha msingi tu ni hayo maeneo. Wakizingatia hayo maeneo, wakubali kurudi chini, I hope watarudi, vinginevyo watazidi kupotea kwa sababu wenzao wanakwenda mbali, wao kulia, wao wanakwenda kushoto mbali, kitu ambacho hakiwezi kuwasaidia na hakina mustakabali mzuri, kwa sababu timu yao inazidi kudrop siku hadi siku.
Bwana, ni ushauri mkubwa sana ambao Chifu Nzobane Kamazumfela ameweza kutupatia. Kumbuka hii ni Salamba TV, tumekuja kupiga story na Chief. Hapa ni ofisini kwake. Sasa tutakuja na mada nyingine ambayo tuliona sasa baada ya ule mchezo maneno mengi yaliweza kuibuka. Tupause kidogo hapa tunywe maji then tutarejea kidogo.